Nikasikia raha kwa sababu sikuamini kwamba hiyo siku nitaenda kumwona president wa Kenya, na akanitoa kwa ofisi yake nikaketi kwa kiti chake cha.
5 sano ka hor ayay ahayd markii uu Cumar Maxamed Cabdirasuul oo 11 sano jir ku nool magaaladani Mombasa, xaafadda Mwembe Tayari ee ka tirsan deegaanka Mvita, uu madaxtooyada magaaladani Mombasa uu kula kulmay madaxweynaha haatan xilka ka degaya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa xilligaasi oo ay ku jireen ololaha doorashadii ku-celiska ahayd ee 2017-ka. Kadibna waxa uu ku fadhiistay kursiga madaxweynaha ee yaalla madaxtooyada magaalada Mombasa, wuxuuna uu sheegay in uu mar uun rajeynayo isagoo madaxweynaha in kursigaasi uu ku soo laaban doono.
Mimi ningependa kuwa president kwa sababu Ruto na Uhuru waliniambia kwamba utakuja kuwa president na nishakelia mpaka kile kiti.
Unataka kuwa president?
Eh.
Insha Allah. Kazi ambayo unafanya rais, unajua kama gani na gani?
Eh. Kulinda nchi, kusaidia watu ambao wasiojiweza na kupunguza bei vitu ninio, yani kupunguza bei vitu visio ghali.
Sheeko ayaa aniga isagana dhex martay, waxaana wax ka weydiiyey waxyaabaha uu ka xasuusto sanadkii 2017-ka iyo la kulankiisa madaxweyne Uhuru Kenyatta ee magaaladani Mombasa.
Mimi nilikuwa nimeketi dukani nimevaa shati ya Jubilee. Mwaka huo ilikuwa siasa yake inaitwa Jubilee. Nikavaa shati ya Jubilee na kofia. Sasa jamaa mmoja akaja akarekodi video hapo dukani, akaniambia hivi, wewe mbona msapoti Rais Uhuru? Kamwambia hivi, Rais Uhuru ni kiongozi mzuri. Nilivyofanya hivyo basi ile video ikafanya maarufu, ikatumwa mpaka kule nchi za Dubai, mpaka rais ikamfikia.
Ulikuwa unaimba wimbo gani? Ulikuwa unasema nini?
Ile Wakenya twasema Uhuru Ruto tano tena, ndani ndani ndani, to the State House, to the State House, Uhuru Ruto tano tena.
Waxa uu kula kulmay State House-ka madaxtooyada magaalada Mombasa. Waa uu xambaaray, waa uu qaaday, kursiga madaxweynaha ayuu ku fariisiyey. Markii uu ku fariisiyey 5 sano ka hor ayay ahayd, ayaa waxa uu weydiiyey maxaad dalban lahayd ood codsan lahayd in aad weydiisatid. Waxa uu yidhi waxaan codsanayaa in aad islaantid oo diin islaamka aad qaadatid.
Aliniambia kitu gani wapendelea, mi nikasema nataka wewe uwe babangu.
Na kitu kingine?
Na kitu nyingine nilimwambia asilimu.
Sasa unakwambiaje?
Sasa kumwambia hiyo asilimu ndo nikaingizwa ofisi yake nikaketishwa kwenye kiti cha president. Sasa hiyo kusikia usilimu ndo Sheikh Kishki akaniita. Yeye alifurahi kwa sababu nilimwambia silimu, ndo akanikelisha kwa kiti chake cha president na akaniambia kwamba utakuja kuwa president. Yeye na Ruto aliniambia hivyo, na mimi ndoto yangu nikiwa mkubwa natamani kuwa mwanasiasa nipiganie president. Wabilhai hikma wabilkhai khaira Allahumma inna na'udhu bika min jahdi albala wa taraki shaqa wa su'i alqadha wa shamatati al-a'da wa shamatati al-a'da wa shamatati al-a'da. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim.